Baada ya kuzuka na kuenea kwa habari mbalimbali kuhusiana na wachezaji wa Simba, baadhi yao akiwemo Jonas Mkude, Gadiel Michael, Clatous Chota Chama, lakini na Erasto Nyoni, kwamba wamegoma kwenda kanda ya Ziwa katika mechi za Kagera Sugar na Biashara United. Sasa Simba imetoa taarifa rasmi. Awali iliripotiwa kwamba wachezaji hao wamegoma kwa sababu ya kushinikizwa walipwe pesa zao za usajili, lakini Simba imetoa taarifa rasmi kwamba imeamua kuwapeleka katika kamati ya nidhamu wachezaji hao kufuatia kukosekana katika michezo hiyo bila taarifa rasmi, na itawahoji watoe ufafanuzi. Lakini kinachoripotiwa kwamba wachezaji hao wamegoma labda kwa sababu hizo sio kweli, lakini wachezaji hao kwa sasa wako timu ya taifa na imeundwa kamati huru rasmi, na wakitoka watahojiwa watoe ukweli wao kwa nini hawakuhudhuria katika michezo yapo hiyo, kupitia kwa taarifa rasmi iliyotolewa na mtendaji mkuu wa klabu hiyo, Senzo Mazingisa. Ametoa taarifa hiyo na kusema kwamba Kahata, baada ya kukosekana naye yeye hakuwa amegoma wala nini au taarifa nyingine ambavyo ilivyokuwa imeripotiwa tofauti ni kwamba Kahata alikosekana baada ya kupewa ruhusa maalum kwenda nchini kwao kushughulikia matatizo binafsi ya kifamilia, na Simba au uongozi ulimpa baraka mchezaji huyo kwenda huko. Hii ni AyoTV Sports Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Snapchat pamoja na Twitter ni kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau subscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi naitwa Ramadhani Mwelondo.